Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni furaha iliyoje kwamba mimi na wewe tunakutana kwa mara ya kwanza tangia ama tangu mwaka huu mpya wa mwaka 2026 kuingia. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, mwenzangu wa lugha ishara ni Lensa Odingo. Na mtazamaji, kama kawaida, nimekuandalia taarifa chungu nzima kuhusiana na matukio mengi yaliyoshuhudiwa siku hii ya leo hapa nchini, ikiwemo mkasa wa jumba lililoporomoka mtaani South C na vile vile mkasa wa moto katika jumba la Ramogi katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini kabla ya hayo, Rais William Ruto ameagiza kuchukuliwa kwa hatua za haraka za kukabiliana na tatizo la vileo na utumiaji mihadarati humu nchini. Akizungumza baada ya kuongoza mkutano wa mashirika mbalimbali ili kuharakisha hatua za kukabiliana na tatizo hilo kuambatana na maazimio yaliyobainishwa kwenye hotuba yake ya mwaka mpya, Rais alisema kuwa maafisa zaidi wanapelekwa kwenye kitengo cha kukabiliana na mihadarati. Alisema kuwa mfumo ufaao wa kisheria utahimitishwa ama utatekelezwa ili kuimarisha ushirikishi na uwajibikaji wa serikali.
Katika hatua inayolenga kuimarisha vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati nchini, Rais William Ruto leo aliongoza mkutano wa mashirika mbalimbali unaolenga kuimarisha hatua mwafaka dhidi ya kile ambacho kimekuwa tishio kubwa nchini, hasa miongoni mwa vijana.
Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin. Watoto wetu wamekwisha, na mwenye anauza yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine.
This year is the year of liberating the people of Kenya from the yoke of alcoholism and drug abuse.
Mkutano huo uliofanyika sambamba na vipaumbele vilivyowekwa katika hotuba ya rais ya mwaka mpya ulilenga kuharakisha hatua za kisheria, kitaasisi na uendeshaji ili kupunguza matumizi ya dawa za kulevya, ukisisitiza kuzuia, kutekeleza na kurekebisha tabia. Rais Ruto aliagiza kwamba mfumo mwafaka wa kisheria ukamilishwe katika muda wa siku 10 ili kuimarisha uratibu, utekelezaji na uwajibikaji katika mashirika yote ya serikali. Kama sehemu ya kuimarisha utekelezaji, Inspekta Jenerali wa polisi alithibitisha utambuzi wa maafisa wa kupelekwa katika kitengo cha kupambana na dawa za kulevya, huku rasilimali zikiwa tayari zimetengwa kwa ajili ya mafunzo yao. Usaidizi wa ziada wa uendeshaji ikiwa ni pamoja na magari, vifaa na masuala mengine muhimu ya kiufundi yatahakikisha utayari wa operesheni za kitaifa. Rais Ruto pia aliagiza kuanzishwa kwa vituo vya urekebishaji tabia katika kaunti zote 47 huku NACADA ikishirikiana kwa karibu na serikali za kaunti. Abdiaziz Hashim, Darubini.